Sema it is not over until it's over. Haijamalizika mpaka itapomalizika, kwa maana isiyo rasmi. Na wanasema utapopanda mlima mkubwa hujigundua kuna milima mingi bado unapaswa kupanda. Kwa hiyo baada ya klabu ya Simba kumfuta kazi ama kuachana na kocha Pablo Franco Martin, mtaalam kutokea nchini Hispania ambaye alidumu kwa takriban miezi 6 bila shaka katika klabu ya Simba, basi tayari imeripotiwa klabu ya Simba wapo katika mazungumzo na mkufunzi ama mwalimu Mohamed Adil Erradi, raia wa Morocco, kuchukua mikoba ya Pablo Franco Martin aliyefutwa kazi hivi karibuni. Erradi ambaye ni kocha wa APR FC ya Rwanda ameongoza klabu hiyo kushinda michezo 50 bila kufungwa mpaka Februari. Bwana huyu ni kocha, baadhi ya takwimu zake ama statistiki, na nitaendelea kukujuza CV zake uzifahamu. Kocha huyu alikuwa mtendaji wa shirikisho la soka Royal Morocco na meneja mafunzo wa FRMF mnamo Novemba 2017 mpaka Julai 2019, na alikuwa kocha msaidizi wa Raja Casablanca Juni 2017 mpaka Novemba 2017, ni miezi 6 bila ya shaka. Na pia alikuwa meneja ama kocha mkuu wa timu ya kwanza na mkurugenzi wa mafunzo ya vijana wa klabu ya Benchim United ligi ya kulipwa nchini Ghana mnamo Januari 2017 mpaka Agosti 2016, ni miezi 8 hiyo. Na elimu yake ni shule ya shirikisho ya makocha graphic, shule ya shirikisho kwa makocha na diploma ya ukocha ya michezo wa UEFA A. Bwana ana license ama diploma A ya UEFA ya mpira wa miguu ambaye alichukua 2009 mpaka 2014. Na lugha ambazo anaongea basi lugha ya Kiarabu, Kifaransa, Kiholanzi ni lugha ambazo anaziongea kocha huyu. Kwa hiyo wana Simba mufahamu, hizo ni baadhi ya takwimu za kocha ambaye yupo katika mazungumzo yanavyosemekana katika vyanzo mbalimbali vya habari kwamba ni kocha ambaye atakuja kurithi ya kocha Pablo Franco Martin. Kwa hiyo wana Simba mnatakiwa kufahamu hivyo. Sina la zaidi, mimi ni Swali Shrimp wa Nyanga Online TV.